Yaani maandamano ya amani, tunaomba vitu vishuke bei, sukari ishuke bei, tunataka katiba mpya. Vijana tumechoka, vijana tumechoka.
Asante ndugu mwenyekiti, nashukuru kunipa spika hii. Maandamano ni mazuri baina ya watu, wananchi wote tuko sawa, ila shida iko kwenye nini? Kwenye katiba yetu ya nchi. Sukari mpaka dakika hii kilo ni shilingi 5000. Tutafika kweli?
Ninawaambia wanawake wote wana kila sababu ya kuungana na maandamano haya, kwa sababu sisi wanawake ndio tuliopigika kiuchumi, alafu sisi ndio tuliobeba utulivu wa taifa hili, kwa sababu tuna wanaume wengi hawana ajira, wanatoka nyumbani utafikiri wanaenda ofisini, wanaenda kukaa chini ya mti, wanacheza bao, wanabeti, wanajadili Simba na Yanga, jioni wanarudi nyumbani wanataka ugali. Tuna watoto tumewazaa, tumewalea, wamesoma, wana vyeti vizuri, wamemaliza chuo kikuu na wana mavyeti yako nyumbani, hawana ajira. Tumechoka kupikia watoto wasiokuwa na ajira. Nasema kama kuna mwanamke amekaa huko hajaandamana, ana tatizo la afya ya akili. Kwa sababu gani? Kama wewe kweli huna umeme wa uhakika, umekaa tu huko, wewe mfumko wa bei haukusumbui, umekaa tu huko. Tunasema leo kulikuwa kuna kila sababu ya kila Mtanzania. Sukari kilo shilingi 5000. Unga haujawahi kupungua bei, ni shilingi 2500 unga kilo moja. Maharage ni bei ya nyama. Tumechoka wanawake. Wanawake tumechoka. Tunataka serikali iweke ruzuku kwenye hizi bidhaa ili tuweze bei ya bidhaa ishuke chini. Wapunguze misafara ya viongozi isiyokuwa na tija. Hizo pesa waziweke kama ruzuku kwenye tume ya bei ili bidhaa zishuke bei, at least Watanzania waweze kumudu hata mlo mmoja wa chakula per day.